Msanii Davido kutokea kule nchini Nigeria ameweza kushare kitu kizito sana, yani tunaweza kusema nondo na challenge mpya kwa wasanii wote wanaofanya Afrobeat, tukianzia nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla. Amesema kwamba yoyote anayeona anamzidi hit song basi ameweka dola milioni 1 ili mradi tu aweze kuthibitisha kwamba yeye na Davido nani ana hit song nyingi sana. Lakini ukimwangalia Davido sio mtu wa kujigamba sana, japo maisha yake yenyewe pia tu yanakuonyesha kwamba mshikaji anaishi poa, lakini kule ndani kuna wale watu ambao top in Nigeria. Tukianza kusema kwamba kuna Asake, kuna kina Burna Boy, Giant mwenyewe tena yeye anajiita African Giant, lakini pia kuna Wizkid. Hao wote ndugu zangu wanafanya vizuri sana na ukuta wana hit nyingi sana, lakini pia Davido ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ni ndani ya miaka 10 tu ambao mimi nimemfahamu, yani let's say tangu naanza kufuatilia mziki mimi 2016 mpaka sasa hivi ameshafanya kazi nyingi na wasanii wengi na nyimbo zake bado ziko on top. Ukija kusema if iliyotoka tangu 2010 na mpaka 2020 na bado inafanya vizuri sana. Ukija ukisema kwenye album zake zote sita ambazo amezifanya na nyingine inatoka already, inatoka mwaka huu huu, ni album kali sana. Na ukija ukiangalia kwa upande wa mashabiki pia hawajai kumtupa mkono. Show ambazo anazifanya katika tunasema hiyo tour yake ya dunia, tour yake ya dunia kwa hapa Bongo, let's say labda nikimzungumzia mtu ambaye angeweza kwenda na upepo kama wa kwake Harmonize, angeweza kuwa amenyooka kweli kwenye hizo show zake anazosemaga kwamba mimi na show na tour za dunia na nini, basi angeweza kufanya vizuri, kwa sababu Harmonize naye pia ana show, ana nini, ana nyimbo kali nyingi sana. Lakini ukija ukizungumzia hiyo dola milioni 1 ambayo amesema tu ameiweka, sio pesa ndogo. Tukija huku kibongobongo ni kama bilioni zaidi ya bilioni 2 ukija ukileta kibongobongo. Sasa haya tuseme Diamondplatnumz na yeye anatakiwa atoke aende kubishana nao, nafasi ipo. Wakina Bien kutoka Kenya, karibuni jamani. Kina Burna Boy, mashabiki wa Burna Boy, mshtueni huko bana, mwambieni jamani, Davido ameweka dau ya milioni 1 dollars kwa ajili tu ya mtu kama ana hit aende akashindane naye. Hii ni PMTV 2, stories za kiburudani ziko hapa mahali pake. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata stories za hapa Bongo, Afrika, nje ya Bongo, yani maanake dunia nzima kwa ujumla. Ni wewe tu unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Karibu sana kusubscribe chaneli yetu, lakini pia usiache kushare, like, comment. Karibu pia kupakua application mpya, application ya PMTV Extra. Kule kuna vitu vingi sana, 1,000 tu wiki nzima unaweza ukapata tamthilia nzuri za Kituruki za hapa Bongo, mazoezi mazuri, jinsi ya kufanya decoration kwenye nyumba yako, drama kali sana zipo kule. Mimi ni Teddy Allen, nyuma kamera nipo na Nick Toes, lakini shukrani nyingi sana ziendee wote ambao wamehakikisha kwamba Teddy amekaa nyuma ya set anaonekana vizuri zaidi. Thank you so much guys.